David Nicholas Nyendo ni katibu wa Umoja wa Wajasiriamali wenye Ulemavu. Tuko hapa jengo la Machinga Complex na maeneo mengine katika jiji la Dar es Salaam. Kwa kweli sisi kwa Mheshimiwa Rais, mbali na kwamba ametusaidia hii wifi hapa, kwa sababu na sisi tuko hapa, lakini sisi kama watu wenye ulemavu ni mtu maalum sana kwetu. Naomba jamani, pamoja na kwamba tunashukuru kwa ajili ya wifi, lakini nieleze machache ambayo Mheshimiwa Rais amefanyia watu wenye ulemavu toka ingie madarakani. Ndiye rais wa kwanza kukutana na watu wenye ulemavu tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022 pale Dodoma. Hakujawahi kutokea rais kama huyo. Na baada ya kukutana na sisi alitoa kiwanja kikubwa sana pale nani Dodoma, amelipia yeye tujenge ofisi zetu na kila kitu pale. Lakini jambo la pili, mwaka 2022 katika sherehe za uhuru zilizositishwa, pesa zote alisema zikajenge mabweni kwa ajili ya watu wenye ulemavu, wanafunzi wenye ulemavu katika mikoa minne ya Tanzania bara. Hakuna rais kama huyo. Lakini la tatu, mheshimiwa huyu, kuna vyuo vya watu wenye ulemavu ambao vilijengwa toka zamani sana na Mheshimiwa Mwalimu Nyerere, lakini vilikuwa vimefungwa. Amekuja amevifungua vyote, na sasa hivi wanafunzi wenye ulemavu wanasoma pale bure. Lakini cha ajabu, wanasoma na kila wiki wanalipwa 30,000. Umeshawahi kuona wapi? Yaani wanasoma, wanalala bure na kusomeshwa bure na kula bure, lakini kila mwisho wa wiki wanalipwa 30,000 kama posho. Mshawahi kuona kwenye dunia hii sehemu gani hapa? Hamna, hamna. Kwa kweli huyu mama ni mtu wa ajabu sana kwetu sisi wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea sana Mungu azidi kumweka. Huyu mama ndiye aliye, Mheshimiwa Rais ndiye aliyedhamini timu ya watu wenye ulemavu. Kulikuwa na mashindano ya Afrika Mashariki na Kati kwa timu ya watu wenye ulemavu inaitwa Tembo Warriors. Mama huyu alitoa gharama zote, lakini pia alidhamini timu akaiweka kambini kwa miezi 6, ikaenda kwenye mashindano ya dunia Uturuki. Hatujawahi kupata rais kama huyu. Kwa kweli, kwa mambo yote anayoyafanya kwetu sisi watu wenye ulemavu ni mtu ambaye hatujawahi kumuona wala hatukufikiria kuwa naye mtu kama huyu. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunamwombea sana Mungu awezidi kumpa afya njema na fikra na zidi kutuhifadhi Watanzania wote. Ni mama bora sana. Asante.